Gonga kama sio kwako.
Ah, nikajua atatoka Chris, maana nimesahau saa yangu hapo ndani.
Chris ametoka hapa. Wewe njoo chukua mwenyewe tu.
Hata mimi nakupenda sana. Shida ni huyu mume wako, mpaka yeye atoke mimi ndo niingie.
Ila tambua mimi nimeolewa, naishi hapa na mwanaume.
Kuishi na mwanaume mbona sio tatizo?
Hakika nimekuchagua uwe wangu, nimekupa mpaka moyo wangu.
Naona kama nimekupigia simu ya dharura, ila hapa kuna mchongo mmoja tukiufanya tunapata hela. Kuna mtu mmoja anatafuta pete, pete ya aina yoyote, tukimpelekea pale anachagua, tunapiga hela. Pete tu ya aina yoyote, lakini isiwe imechoka sana.
Lakini mimi katika maisha yangu sijawahi kumiliki pete, ila namuonaga mume wangu pale nyumbani anayo moja tu na hajawahi kuivua. Nitajaribu kumuomba, kama akinipa nitakuletea tupige hilo dili.
Sawa, kuipata hiyo pete ya mume wako ni rahisi sana. Mimi sitafuti kwingine kokote, nasikilizia hiyo pete ya mume wako. Kwa hiyo usifeli.
Basi sawa, kwanza mimi niende nikaihangaikie.
Sikiliza Wini, wewe ni mke wa mtu. Mimi naogopa mume asije akanitumia watu waje wanishike bega. Maana najua bila barabendi sijui kama nitatoboa.
Wewe acha uoga bwana, hawezi kufanya kitu kama hicho, yule namjua mwenyewe.
Mimi ndo maana sipendi mambo kama hayo. Mfano siku ile ingekuwa na kitu chenye ncha kali, ningekuwa wapi mimi sasa hivi? Sasa ingekuwa uenda kashanzuru hata. Eh?
Sikiliza Change, hakujua lolote lilokuwa linaendelea, naomba usiniache please.
Amini utatuliza maumivu yangu, maumivu, maumivu.
Sawa. Ngoja tuone.
Wewe ndiye mama wa watoto wangu, mie kichwa, wewe ndiye shingo yangu. Amini utatuliza maumivu yangu, maumivu, maumivu. Na baby.
Sasa hizo mbona ni changamoto ndogo sana. Cha kufanya ni uchunguze, ujue nini kinaendelea. Usikurupuke. Unaweza kukurupuka alafu ukapata maamuzi ambayo sio sahihi.
Blaza, unajua kuna vitu vinoma sana.
Yaani hata kama mimi sina hela, fukara, ila mimi napambana, namlisha. Sasa leo iweje leo anakuja kuniingizia mwanaume ndani? Alafu nifanye uchunguzi. Uchunguzi gani? Na aliyakuwa nimewakuta kabisa wanataka wapigane kisi. Umeona? Brother, mimi sio chizi. Mimi kama uchunguzi nishafanya sana, nimeshaona. Mimi naona kabisa huyu anifai. Kwanza ananiendesha. Sifanyi kazi kwa raha kwa ajili yake. Mimi naona tuishie tu hapo.
Sikiliza Roja, huyu ni mke wako. Ukisema hivyo unakosea. Halafu umeniita mimi ili waje sasa? Eh? Umeniita utaki ushauri, ujue nini naongea. Kwa hiyo usichukue uamuzi tofauti. Tuungane kwa pamoja. Yaani wewe uchunguze na mimi nichunguze. Alafu tujue nini tunafanya. Ukisema mwakuta katika hali ambayo sitoyafahamu, mapenzi siku zote hayana siri. Ipo siku tu kama anatumia jasho lako, ipo siku moja utakuja kujua nini kinaendelea. Alafu samani, pete yangu naona nimeisahau nyumbani. Itarudi. Nipe kama dakika 5 tu, nitawahi chap na kurudi.
Pete? Sasa pete hapo ina umuhimu gani? Wakati tunaongea mambo ya maana.
Ajabu. Kuhusu swala la pete ndilo lina umuhimu sana kuliko hata unavyotarajia. Nikishaenda kuichukua, nikirudi hapa tutakaa chini, tutakuelekeza mwanzo mpaka mwisho kuhusu ile pete.
Au simu? Mume wako kasahau pete yake nyumbani. Katoka hapa sio muda. Anakuja huko kuitafuta. Kwa hiyo fanya juu chini uipate ile pete.